Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika nasaha za Sheikh Sharawi katika masala ya kutawakkal ala Allah, anasema kun ala yaqin bithalath la ahadun arhamu bika min rabbik wala ahadun a'lamu bihammika akthar min Allah wala ahadun aqdaru ala raf'i ad-dar anka illa Allah. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, kun ala yaqinin bithalath la ahadun arhamu bika min rabbik wala ahadun a'lamu bihammika akthar min Allah wala ahadun aqdaru ala raf'i ad-darri anka illa Allah. Na maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kujua kila kitu. Huwa ya'lamu sirra wa akhfa, anajua ya siri na yaliyofichika zaidi kuliko ya siri. Kwa hivyo tunapoambiwa tutawakal kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukitawakal kwake basi anakutosha Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na anayetawakal kwa Mwenyezi Mungu basi anamtosha. Fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tawakkal kwa yule hai asiyekufa kabisa. Watawakkal kwa binadamu au kiumbe kilichoumbwa ambacho kitateketea siku moja, hakiwezi kusaidia kitu. Watawakkal ala Allahi wa kafa billahi wakila, tawakkal kwake na kutosha yeye kuwa ndio mlinzi wako na mtetezi wako. Na isitoshe kwamba Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye kutawakkal kwake, inna Allah yuhibbu almutawakkilin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutawakkal kwake. Na hiyo ndio alama ya kuwa muumin. Maana Mwenyezi Mungu anasema wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtawakkal kwake yeye kama nyie kweli waumini, na yeye ndio peke yake anakutosha. Qul hasbi Allah, sema nanitosha kunihesabia na kunitetea mimi Allah. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, katika Zumar hii, surati Zumar, kwake yeye ndio wanatawakal wenye kupenda kutawakal. Kwa hivyo na kwa nini? Kwa hivyo Sheikh Sharawi anasema hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua kila kitu na ndiye anaweza kukutetea na madhara yote. Kun ala yaqinin bi thalath, uwe na yakini kwa mambo matatu haya, ya kwamba la mwanzo, la ahadun arhamu bika min rabbik, hakuna yeyote aliyekuwa na huruma na kukurehemu wewe zaidi kuliko Mola wako na mlezi aliyekuumba akaweka ahadi kwamba atakupa kila unachokihitajia katika maisha yako. Yeyote unataka kutawakal kwake asiyekuwa Allah hawezi kukupa chochote ila kwa amri ya Allah. Kwa hivyo nani arhamu bika min rabbika? La ahad, hakuna alikuwa na rehema zaidi kuliko Mola wako mlezi. Na hapa akasema min Allah, Allah utukufu wake mwenye nguvu, lakini hapa min rabbika sifati rububia, sifa za ulezi, aliyekuumba akakulea kwa kila unachokitaka akakupa kile chenye maslaha na wewe, na kisichokuwa na maslaha na wewe kakunyima. Alafu akasema ya pili, wala ahadun a'lamu bihammika akthar min Allah, hakuna yeyote mwenye kujua zaidi, a'lam, mwenye kujua zaidi bihammika, watu wanaojua matatizo yako, humum na tabu, shida zako, wale waliokuwa karibu na wewe wanajua kiasi cha kujua, lakini hasa ukubwa wa matatizo uliokuwa nayo moyo wako peke yako wewe ndio mwenye kujua, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuliko hata wewe mwenyewe. Wala ahadun a'lamu bihammika akthar min Allah, hakuna mwenye kujua matatizo yako zaidi kuliko Allah. Wala ahadun aqdaru ala raf'i dharri anka, wala hakuna yeyote mwenye uwezo zaidi kukuondoshea madhara na matatizo, kukuondoshea ila Allah, Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inafaa kutawakal kwake. Ukiwa na yakini mambo haya, lazima utamtegemea Mwenyezi Mungu.